Binti anaamua kumpa baba yake orodha baada ya mama yake kubadilika kitabia. Sikiliza na kutazama simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna funzo kubwa sana ndani ya simulizi hii. Simulizi yetu inaanza mzee mmoja aitwaye Mzee Dominic alipokuwa yupo kwenye gari majira ya saa 7 usiku. Amechelewa, anawahi nyumbani kwake. Barabarani alimuona mwanamke mmoja wa makamu na binti wa miaka 18 wakizingirwa na wahuni. Ndipo mzee huyo akasimamisha gari lake na kutoa bastola, kisha akashuka haraka kwenda kuwasaidia hao watu ambao wamewaona majira saa 7 usiku, mama mmoja wa makamu na binti wa miaka 18. Mara baada ya vijana hao wahuni kuona mzee ameshuka na bastola, wote wakakimbia. Ndipo mzee Dominic akamchukua yule mama na binti yake na kuwaingiza kwenye gari, kisha akaanza kuwahoji maswali mbalimbali. Ni kwa nini wanatembea usiku? Sio vizuri. Mama huyu ambaye anafahamika kwa jina la Mama Janet akajibu kuwa wao wametoka kijijini na kuja mjini kutafuta maisha baada ya mume wake kufariki dunia na ndugu wakachukua mali zote, hivyo wamekuja mjini kuanza upya kabisa. Mzee Dominic alisikitika sana, kisha akasema, mimi naishi nyumbani peke yangu, nadhani nitawafadhili mpaka pale ambapo mtakuwa vizuri, kisha mtaenda kujitafutia maisha. Hayo ilikuwa ni maneno mzee Dominic akiwaonea huruma Mama Janet pamoja na Janet, ambapo moja kwa moja walikuwa njiani wakielekea kwa mzee Dominic. Basi bwana, safari hiyo ya gari ikafika kwenye geti kubwa jeusi, kisha mlinzi akafungua mlango, mzee Dominic akaingiza gari ndani. Hivyo basi wageni hawa wakaanza kuishi katika nyumba ya mzee Dominic. Mwanzoni kabisa maisha yalikuwa ni mazuri sana. Mzee alikuwa akitoka kazini, nakuta mwanamke Mama Janet kafanya usafi, kapika chakula na mazingira ya ndani yako safi kabisa. Hata kitanda ambacho analalia mzee Dominic kimetandikwa vizuri na usafi, kisha kikapuliziwa manukato. Hakika mzee Dominic alifurahia sana uwepo wa Mama Janet pamoja na Janet ndani ya nyumba yake. Kutokana na kuwa Mama Janet anafanya kazi nyingi za nyumbani na kumjali sana mzee Dominic, hivyo mzee Dominic hakuwa na ajizi, akaamua kufunguka tu ukweli na kumwambia kwamba Mama Janet kuwa anataka awe mke wake, kwamba amemuelewa na anamuomba awe mke wake na wafunge ndoa. Hakika Mama Janet alifurahi sana, na hata binti wake wa miaka 18 aitwaye Janet alipopewa habari hizo na mama yake, Janet alifurahi sana kwa sababu ametoka kuishi maisha ya tabu na sasa wanaishi maisha mazuri. Na Janet kikubwa zaidi amemuona mzee Dominic ni mzee mwenye moyo safi na mzee mwenye moyo wa pekee kweli kweli. Hivyo Janet alifurahi sana mama yake kuolewa na mzee Dominic. Baada ya muda mchache, harusi kubwa ilifanyika pale mjini kwa kuwa mzee Dominic alikuwa na mpunga mrefu kweli kweli. Watoto mjini wanaita sasampa. Mzee Dominic alikuwa na sasampa. Hivyo swala la harusi kwake lilikuwa ni kama kumsukuma mlevi tu. Harusi ikafanyika, mambo yakaenda vizuri kabisa. Lakini baada ya miezi mitatu kupita ya harusi, mambo yakaanza kubadilika tu mara baada ya mzee Dominic kumfungulia duka kubwa la nguo mjini mke wake Mama Janeti. Hapo Mama Janeti akaanza hata kuchelewa nyumbani, na kila siku anafika usiku zaidi, anamkuta mzee Dominic yupo nyumbani. Na akifika usiku, mzee Dominic akimuuliza, hapo ndio balaa linaanza, anaanza kumtukana na kumchamba mzee Dominic. Mama Janet alikuwa ni mkali kama mbogo, na akaenda mbali zaidi, hata kumpa unyumba mume wake lilikuwa ni swala gumu kweli kweli. Mzee Dominic alikuwa hana pa kusemea, ilibidi tu akae kimya kutokana na ukali wa mke wake. Kutokana na ukali wa Mama Janet, hata Janet akiwa sebureni alikuwa akisikia mama yake akilalama, na kama ambavyo unawafahamu mama wa Kiafrika kwenye swala la mdomo hawa jambo. Hiyo ndio ilikuwa ni tabia ya Mama Janet. Kila siku anarudi amelewa na amechelewa kweli kweli. Swala la unyumba limekuwa ni tabu kweli kweli, hapati mzee Dominic, na kisingizio kikubwa ni kuchoka na kazi. Hakika mzee Dominic aliendelea kudhoofika kiafya, hata nuru ikaanza kupotea kwenye sura yake na kuwa ni mwenye mawazo kila itwayo leo. Siku moja mzee Dominic akiwa kazini kwake alipigiwa simu na rafiki yake haraka aende katika hoteli moja maarufu pale mjini. Kuna kitu gani? Mzee Dominic alimuuliza rafiki yake.
Lakini rafiki yake hakumjibu, alimwambia fanya haraka upesi wai. Hakika mzee Dominic aliondoka ofisini kwake moja kwa moja, akawasha gari lake aina ya Range na kuelekea katika hoteli hiyo. Kisha akamkuta rafiki yake yupo nje ya hoteli hiyo. Rafiki yake akamwambia kwamba tusogee kama mita 30 tukae, alafu macho yetu yote yaangalie katika mlango wa hii hoteli. Ni kweli bwana. Mzee Dominic akakubali, wakaenda kutafuta sehemu kamoja, wakakaa, wakatulia, wakaagiza na vinywaji, huku macho yao yote yakiwa yanaangalia katika hoteli hiyo maarufu mjini. Baada ya lisali moja ndipo walipomuona mke wa mzee Dominic, Mama Janet, anatoka katika hoteli hiyo akiwa anabusiana na kijana mdogo kabisa. Unaweza akasema kwamba ni barobaro wa mjini. Hivyo hapo katika kapo hiyo ama katika mahusiano hayo, Mama Janet anakwenda kama mshangazi, kwa maana yake tayari ameshaanza kuwalea vijana wa mjini. Kumbe ndio maana hata huduma nyumbani kwa mume wake hatoi. Mzee Dominic alistaajabu ya Musa na akayaona ya Firauni live bila chenga. Kumbe takribani zaidi ya mwaka sasa hapati unyumba. Kumbe mke wake anaruka majoka na vijana wa mjini ambao wanapenda kamseleleko. Lo, roho ilimuuma kweli kweli. Ndipo mzee Dominic akachukua simu yake na kuwapiga picha, kisha akaingia ndani ya gari lake na kuondoka. Mama Janet hakuweza kumuona mzee Dominic wala rafiki yake na mzee Dominic. Hivyo Mama Janet mjini ameshakuwa mshangazi, anagawa pesa kwa vijana tu. Lo, ilimuuma sana mzee Dominic. Mzee Dominic safari yake ilielekea nyumbani, hakurudi ofisini. Na alipofika nyumbani sebuleni alimkuta binti yake Janet amekaa. Akapita moja kwa moja huku akionekana ni mtu mwenye majonzi, machozi akimtiririka. Janet alimwamkia baba yake, lakini mzee Dominic hakuitika, alikuwa yuko mbali kimawazo. Kisha akaingia chumbani moja kwa moja. Janet akaona kwamba kabisa baba hayuko vizuri. Moja kwa moja akasogea katika mlango wa chumba cha baba yake, kisha akagonga, lakini mzee Dominic hakuitika wala hakufungua mlango. Janet akaamua kuchukua maamuzi ya moja kwa moja kufungua mlango ule wa chumbani kwa baba yake na kuingia ndani. Akamkuta mzee Dominic amekaa kwenye kona ya kitanda analia kama mtoto mdogo, machozi akimbubujika. Janet akamsogelea baba yake na kumuuliza, baba, nini shida? Mzee Dominic akawa yuko kimya tu, hamwambii binti Janet. Janet akamwangalia baba yake naye akaanza kulia, hajui nini ni shida. Mzee Dominic akaamua kutoa simu yake na kisha akamwonyesha picha za mama yake mzazi akiwa na kijana yule ambaye anakwenda kwa jina la Barobaro. Hapo Janet akaanza kububujikwa na yeye na machozi, akiangalia mzee Dominic alipoatoa na maisha mazuri aliyowapa leo hii mama yake anamfanyia mambo ya ajabu mzee Dominic. Na kisha mzee Dominic akamwambia binti yake Janet ni kwamba ni mwaka sasa hajapata haki yake ya ndoa tangu waoane na mama yake. Mama yake amekuwa ni mtu wa visa vituko, kumbe nje anatoka kimahusiano na wanaume wengine, tena vijana wadogo. Hakika Janet roho ilimuuma kweli kweli, akamkumbatia baba yake. Na kama ambavyo nafahamu kwamba Dominic na Janet sio mtu na baba yake, kwa maana sio baba yake mzazi, ni baba yake mlezi. Ndipo shetani akapita katikati yao, walijikuta wanavunja amri ya sita, wakafanya tendo, jambo ambalo hawakulitegemea. Baada ya kitendo hiko kutokea baina yao wote wawili, mzee Dominic alifurahi kweli kweli, na kisha akamwambia kwamba asante Janet kwa kuweza kutibu ugonjwa wangu wa muda mrefu, nimefurahi kwa kunipa huba zito. Janet kwa aibu akaondoka ndani mwa baba yake. Na hapo ukurasa ukafunguliwa upya kati ya mzee Dominic na Janet binti yake wa kambo. Siku nenda siku rudi, wanaendelea kujimaliza tu kitandani. Siku moja mama Janet amerudi nyumbani bila taarifa. Alishangaa kulikuta gari la mume wake limepaki katika parking, wakati muda huo ni muda wa kuwa kazini. Akaingia ndani haraka haraka kumwangalia sebuleni na kumkuta. Akaenda chumbani kwake ili anataka kugonga mlango, alisikia sauti asizozielewa na kuchungulia katika tundu. Ndipo aliposhuhudia mtoto wake na mume wake wakiwa wanavunja sheria, wanavunja amri ya sita. Lo, hapo ndipo akachanganyikiwa zaidi na kupiga kelele, kisha akafungua mlango kwa nguvu na kuingia ndani. Hapo akaanza kumshushia kipigo binti yake aitwaye Janet na kumuuliza, Janet, unafanya nini hiki na baba yako? Ndipo mzee Dominic akaweza kumzuia mke wake na kumwambia kwamba una mwaka sasa hujanipa tendo la ndoa, unadhani mimi ningefanyaje? Kisha akaenda katika simu yake na kutoa simu yake akamuonyesha. Kumbe anajua uchafu wake wote.
Hakika Mama Janet akaanguka chini kwa kilio kikubwa mno, hajui afanye nini. Hapo hapo Mama Janet akaondoka nyumbani kwa hasira na kuondoka kusikojulikana, huku Janet na baba yake wakibaki wakiishi katika jumba hilo la kifahari na wakiendelea kuishi kama mume na mke. Janet hakubadilika, aliendelea kumheshimu kama kawaida huyu mzee Dominic, na mwisho wa siku wawili hawa wakapata mtoto mmoja. Na hapo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.